Swali la nyongeza, Mheshimiwa mbunge wa Nsimbo Anna Lupembe.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, hii kata ya Ugala na huo mradi anasema utaanza mwezi Machi, umeanza mwezi Machi, lakini hakuna dalili yoyote ya mradi, hakuna kitu chochote, na wananchi katika kata hii wamesubiri muda mrefu. Ni kata, kuna kata ya Tapunga, kuna kata ya Ugala, wana miaka mingi wanaona tu wenzao wanapata umeme, lakini wenyewe hawajawahi kupata umeme wala dalili ya nguzo hamna. Lakini hapa ameniambia kuwa mwezi Machi mradi umeanza. Sasa hapa kidogo napata wasiwasi Mheshimiwa Spika, kwa sababu hamna dalili kabisa, hakuna dalili ya umeme. Sasa commitment yangu Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba basi naibu waziri ajikomiti, twende aende akaone hali halisi wananchi wanavyopata tabu. Alafu swali langu la pili Mheshimiwa Spika, wananchi katika vijiji vingine wanalipia umeme 27,000, lakini wanachukua muda mrefu sana, miezi 6, 7, 8 hawaingiziwi umeme. Basi atupe commitment, wakilipa inachukua muda gani ili wananchi wanaweza kupata umeme? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, umesema utekelezaji wa mradi huu umeanza mwezi Machi. Mheshimiwa mbunge anasema hakuna kitu kama hicho, hata nguzo moja hakuna. Unachotakiwa kujibu hapa, je, umelidanganya bunge? Majibu tafadhali, naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa upelekaji wa umeme awamu ya tatu mzunguko wa pili ulisainiwa na kuzinduliwa rasmi mwezi wa tatu, na hatua kwa hatua zimekuwa zikianza sehemu moja moja kuendelea. Kwa mfano Mtwara wameendelea, Jumamosi iliyopita Mheshimiwa Waziri alizindua tena Arusha. Kwa hiyo kufikia Disemba mwakani ndiyo maeneo yote yatakuwa yamekamilika. Kuna maeneo mengine yameshaanza, mengine bado yanaendelea, lakini hatua za kupeleka nguzo zimeanza. Kwa hiyo uzinduzi ndio ulikuwa mwezi Machi mwaka huu Mheshimiwa Spika. Lakini kwenye maeneo mengine Mheshimiwa Spika, kama alivyosema kwake, watu wanapolipa umeme zinachukuliwa zile hatua sasa za kupeleka vifaa mbalimbali kwa wale wananchi waliolipia kama nguzo, kama waya kwa pamoja, ili sasa tuweze kuweza kufunga kwa pamoja. Lakini Mheshimiwa Spika, tunachofanya tunaweka utaratibu angalau tuseme ndani ya mwezi mmoja kila mtu aliyelipia umeme au ameupata kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Pengine kwenye three phase inachukua hadi pengine siku 90. Lakini tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba kila aliyelipia umeme anaupata na anaupata kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa urudi ujibu swali. Umeeleza habari ya Machi, sijui kulikuwa na uzinduzi na nini. Swali la mbunge linasema, je, ni lini wananchi wa kata ya Ugala watapatiwa umeme wa REA 3? Ndio swali la msingi tangu mwanzo. Mheshimiwa Waziri, jibu swali.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jibu lake la msingi. Mheshimiwa Spika, ni kweli utekelezaji wa mradi kabambe wa awamu ya tatu raundi ya pili umeanza rasmi toka mwezi Machi mwaka huu na wakandarasi wote wameshakwenda site. Lakini kesho tuna mkutano wa wakandarasi wote hapa Dodoma kuwaarifu watoe taarifa kwa waheshimiwa wabunge na madiwani katika maeneo yao. Kwa hiyo inawezekana Mheshimiwa mbunge kweli hajakutana nao, lakini wameshaanza kazi rasmi na wanakwenda kila eneo kwenye maeneo ambako wamepangiwa kazi. Nitoe taarifa tu kwa wakandarasi kupitia bunge lako tukufu kwamba wakandarasi wote wakaripoti kwa waheshimiwa wabunge wanapoingia katika maeneo yao ili waheshimiwa wabunge wapate taarifa hizo.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, usimame tena ujibu swali sasa. Je, ni lini wananchi wa kata ya Ugala watapatiwa umeme wa REA 3?
Mheshimiwa Spika, wananchi wa kata ya Ugala pamoja na vijiji 9 vitaanza kupatiwa umeme kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu mpaka mwezi wa 5 mwaka ujao.
Asante sana. Nakushukuru sana. Waheshimiwa Waziri, niwaambie tu kweli, yani tumekuwa tukivumilia hapa majibu ya bla bla, uswahili swahili, yani majibu hayajibiwi. Yani wewe jibu swali. Ukijibu swali huna tatizo na meza wala na nani na nani. Pamoja na unaweza kupamba kidogo na, lakini swali lijibiwe. Inakuwa ina, kwa sababu wananchi wale wanasikiliza, wanataka jibu lao, sio la mbunge, ni la wananchi. Kwa hiyo tukijikita kwenye kujibu maswali Itatusaidia sana.